Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu.
Ya nini wauni? Yale mapepo misi yamenirejea tena.
Mapepo tena?
Ehe.
Mchungaji Patrick kati yupo, matatizo yako yote atamaliza.
Sikiliza, we kama vipi, we kamfuate tu pale.
Kijana mubarikiwe.
Amen.
Bwana mchungaji.
Naam, habari yako kijana?
Nzuri.
Salama.
Salama.
Vipi tena? Kwema?
Bwana mchungaji, mimi nilikuwa kuja kwako na matatizo.
Una matatizo gani?
Na mapepo.
Una mapepo?
Ehe.
Haya. Hivi sasa ni saa 7 na mchana hii.
Eh.
Kwa hiyo kesho natakiwa kufika asubuhi baharini kwa ajili ya kutoa mapepo.
Eh. Basi poa.
Ikiwa Mungu ameumba, basi lazima waja wote tuweze kunakili kwa msemo ambayo unasema kwamba ukitaka kuijua jinsi ya panya lazima uijulie kiganjani.
Eh. Eh. Mm.
Sawa?
Mhm.
Kwa hiyo kesho inabidi tuonane kiufasaha niweze kutoa mapepo yako kijana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo.
Amin. Da haji tu. Ah, huyu mchungaji ananiweka bwana.
Oh, kijana, naona umefika.
Mm. Shafika.
Sasa tayari nitakuona kijana kuvua nguo. Marko 10 inasema, ikiwa Mungu amenituma niweze kuja kutoa mapepo ndani ya kichwa chako, basi sema kwamba mkono wa Bwana Yohana umeweza kutakasika.
Amin. Amin.
Kwa muda huu umeweza kutakasika na mapepo yote yataweza kutoka.
Amin. Amin.
Ikiwa Mungu anasikiza maneno ya kushukuru, basi kamwe asingeacha bure watu waendelee.
Amin. Amin.
Jana. Bwana Yesu asifiwe. Oh. Sala na Yesu.